Kwa majina naitwa Simoni Lameki Bwiko. Kwa wale wapenzi nafikiria wa chaneli yetu tayari wamesha sio wageni sana, na ni mkurugenzi wa kampuni ya Silada Company Limited. Leo ni mwendelezo, na kama tunavyofahamu watu wengi wanapata shida sana kwenye chakula cha kuku na hasa jinsi ya kujichanganyia chakula cha kuku. Sasa leo tutaelezea mchanganyo wa chakula cha kuku, na kama tulivyoongea mwanzoni, umilionea umejificha ndani ya ufugaji wa kuku. Hata baba zetu wa imani waliotutangulia, baba zetu Abraham alikuwa mfugaji na alikuwa mkulima pia, lakini kwa sababu alikuwa ni mzoefu wa kazi hiyo, aliweza kumrithisha na mtoto wake Isaka. Na Isaka tunaona aliweza kumzaa Yakobo, akamzaa na Esau, na yeye tena aliweza kuwalisisha ufugaji na kilimo. Lakini baada tena ya hapo tunaona Yakobo akamzaa tena Yusufu. Yusufu tena alimlisisha kilimo na ufugaji. Sasa tunaenda hivyo hivyo tukiangalia wazee wetu toka nyuma kule walifanikiwa kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kilimo na ufugaji. Lakini utashangaa leo hivi vijana wengi wanatoka vyuo wanasema wana kazi. Wanasema wana kazi kwa sababu gani? Ni kwa sababu kazi hii mama ambayo ndio imeasisiwa na wazee wetu wanaona kabisa kwamba haina mafanikio, lakini kiukweli ndiyo taasisi inaweza ikatupa ajira kubwa sana kwa vijana kama tukijikita. Na tulisema kwamba kila kitu kina kanuni zake. Ukizifata zile kanuni una uwezo wa kuwa mtu mzuri wa kuifanya, kwa sababu tayari unajua changamoto na jinsi ya kutatua changamoto. Pati sasa ya mwisho, pati ya mwisho ni kuku wale ambao wanaotaga. Kama unataka wakuletee matunda mazuri, utachukua pumba ya mahindi, mchanganyo ule wa kilo 100, mchanganyo wa kilo 100. Utachukua pumba ya mahindi kilo ile ile 50, kilo 50. Lakini utachukua mahindi yaliyobalazwa, utachukua debe moja, utaichanganya kwenye hiyo pumba yako. Manake tunaashumu yale mahindi yaliyobalazwa yatakuwa na kilo 15 mpaka 17. Utachukua pumba tena ya mpunga kilo 15. Tunaashumu sasa pumba ya mahindi, mahindi yaliyobalazwa na pumba ya mpunga, hapo hapo tuna kilo 80. Utachukua mashudu kilo 15. Tutakuwa tuna kilo 85. Kilo 80, tutakuwa na kilo 95. Sasa hapo utachukua soya. Soya utachukua kilo 5. Tutakuwa tuna 95. Na starter hakuna haja sasa ya kuweka starter. Lakini utachukua DCP kale kakopo kale kamoja, na premix utachukua kopo moja, na mifupa utachukua kilo 3, na soya tulishaongelea soya. Chumvi utachukua kale kale karobo utaweka. Tunaashumu kwamba itakuwa inacheza kwenye kilo 100 kama na 15 au na 20, itakuwa tayari imesha tosha mchanganyo huu. Kwa hiyo hapa utaongeza, utakachoongeza kwenye hawa kuku wakubwa wanaotaga ni mahindi yaliyobalazwa katika ule mchanganyo ule ambao tuliongelea mwanzo. Utakuwa umefanikisha tena kuku wako wale wanaotaga, na tuna hakika kabisa utapata mayai ya kutosha kwa kiwango kile kinachostahili. Tumesema kabisa kwamba ili uweze kufanikiwa kitu chochote kile lazima ufate kanuni.
Na tumekuja na pati hizi sasa, tutakuwa tuna pati ya kwanza, pati ya pili na pati ya tatu ambayo tunaimalizia na maana ya chakula, ili katika mchanganyo wa vyakula vya kuku watu wasipati shida katika jambo tena hilo. Tunaamini baada ya kuingia kwenye chaneli yetu hii kuna kitu fulani ambacho umekipata. Please, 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 kama una rafiki yako mtupie basi hapo, ili tuweze kuwa na timu kubwa ambayo tunaenda pamoja katika mafanikio yale ambayo tunayahitaji. Ni kutoka katika mfugaji wako ambaye ni mwalimu wa mafunzo ya ujasiriamali, lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Tumeandika kitabu hichi cha Umilionea Umejificha Ndani ya Ufugaji wa Kuku, lakini tuna kitabu tena kingine cha Umilionea Umejificha Ndani ya Changamoto. Kwa kama una changamoto yote ile, una tatizo ambalo unaona kabisa hapo umefika mwisho, ukisoma kitabu cha Mafanikio Yamejificha Ndani ya Matatizo kitatoa na utajiona kabisa ni mpya. Lakini kingine tena ni kitabu ambacho Mbinu 50 za kuwa milionea. Kimejikita katika mambo mengi sana. Kwa hiyo tunataka twende pamoja na tufike katika nchi yetu ya Kanaani. Natumaini kipindi kitakachofuata, comment hapo tuambie wewe katika ufugaji wa kuku ulikuwa unapendelea tuongee mada gani baada ya hii. Kwa sababu mambo mengine mnajua changamoto ambazo wakati mwingine mmekutana nazo, na sisi tuko kwa ajili ya kushirikiana kutatua changamoto hizo. Kwa hiyo kama unaona kabisa kuna kitu hatujakigusia, please, please, please comment hapo chini tuambie tuongee nini, tuongelee changamoto ipi katika ufugaji wa kuku, ili tuweze kusaidia watu wengi ambao waliona na kuanza kukata tamaa katika ufugaji wa kuku, na sasa tuwarudishe tukiwa na nguvu mpya na kasi mpya. Nawashukuru sana, Mungu awabariki. Tutakutana katika vipindi vingine. Asanteni sana.